Msafara uliokuwa na silaha nzito ukipita katikati ya umati wa watu waliokuwa wakishangilia katika mji mkuu wa Burkina Faso Jumapili asubuhi ya Oktoba 2 mwaka 2022. Uso wa kijana na mtawala wa kijeshi wa nchi hiyo, Kapteni Ibrahim Traore, uliibuka kutoka kwenye gari la kivita akiwa amezungukwa na idadi kubwa ya askari wenye silaha. Akiwa na uchovu wa mbali hivi, huku akiwa amevalia bareti nyekundu kichwani mwake, Traore, mwanajeshi mwenye cheo cha captain, alitabasamu na kuinua kidole gumba juu akiashiria yote shwari. Watazamaji na wananchi wengi walimkaribisha kwa shangwe, huku wengine wakipeperusha bendera za Urusi. Wakati huo huo, Urusi imeelezea kuunga mkono mapinduzi hayo, ingawa mataifa magharibi yamelaani suala hilo. "Ninampigia saluti na kumuunga mkono Kapteni Ibrahim Traore," alisema Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa mamluki wa kijeshi wa kundi la Wagner ambao wana operesheni za kijeshi barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kufanya operesheni zao kwa majirani wa Burkina Faso, Mali. Ibrahim Traore ni nani hasa? Kwa kiasi kikubwa jina hili limevutia vyombo vya habari kwa miezi 9 sasa. Ibrahim Traore ni afisa wa kijeshi ambaye amekuwa kiongozi wa nchi wa muda wa Burkina Faso tangu alipofanya mapinduzi ya kijeshi ya Septemba 30 mwaka 2022, ambayo ilimwondoa madarakani aliyekuwa rais wa mpito Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba. Kwa sasa akiwa na umri wa miaka 34 tu, Traore ndiye kiongozi mwenye umri mdogo zaidi duniani anayehudumu kwa sasa kama kiongozi mkuu wa taifa la Burkina Faso, akisemekana kuwa kijana mwenye haya lakini mwenye akili shuleni. Kapteni Ibrahim Traore amekuwa afisa wa kijeshi wa hivi karibuni kutoa mamlaka. Traore alimpindua mkuu wake baada ya kumshutumu kushindwa kutimiza ahadi yake ya kumaliza uasi wa makundi ya kigaidi ya Kiislamu yenye itikadi kali ambayo yameikumba Burkina Faso tangu mwaka 2016. Katika hotuba yake baada ya kupindua nchi alisema, "Najua mimi ni mdogo kuliko wengi wenu hapa. Hatukutaka kilichotokea, lakini hatukuwa na chaguo," aliwaambia maafisa wa serikali. Kapteni Ibrahim Traore alizaliwa mwaka 1988 katika mji wa Bondokuy, mkoa wa Mouhoun. Baada ya kupata elimu yake ya msingi huko Bondokuy, alihudhuria shule ya upili huko Bobo Dioulasso, ambapo alijulikana kama kijana mkimya na mwenye akili na talanta kushangaza. Kuanzia mwaka 2006 alisoma katika chuo kikuu cha Ouagadougou, ambako alikuwa sehemu ya jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu. Alihitimu kutoka chuo kikuu kwa heshima na kupewa shahada yake ya geology, yani miamba. Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso mwaka 2009 hadi 2010. Alihitimu kama afisa kutoka shule ya kijeshi ya Georges Namoano, taasisi ya daraja la pili ikilinganishwa na chuo cha kijeshi cha Kadiogo PMK ambacho Paul Henri Sandaogo Damiba alihitimu. Traore aliibuka wa pili katika kozi yake ya jeshi. Wakufunzi walimtaja Traore kama mwenye nidhamu na jasiri, na haraka akaanza kupanda vyeo. Alitumwa Morocco kwa mafunzo ya kupambana na ndege, yani anti-aircraft training, kabla ya kuhamishwa hadi kitengo cha askari wa miguu huko Kaya, mji ulioko kaskazini mwa Burkina Faso. Alipandishwa cheo na kuwa luteni mwaka 2014. Traore alijiunga na MINUSMA, kikosi cha kulinda amani cha Umoja Mataifa kilichohusika katika vita vya Mali. Mnamo mwaka wa 2018 alitajwa kuwa mmoja wa askari wa MINUSMA ambao walionyesha ujasiri wakati wa mashambulizi makubwa ya waasi katika mkoa wa Tombouctou. Baadaye alirejea Burkina Faso ambako alisaidia katika operesheni dhidi ya uasi unaozidi kuongezeka wa wanajihad. Traore alipigana katika mashambulizi ya Otapuanu Ya mwaka 2019 na operesheni zingine kadhaa za kukabiliana na waasi kaskazini mwa nchi. Hatimaye alipandishwa cheo na kuwa captain mwaka 2020. Luteni Kanali Damiba alipochukua madaraka kwa mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Januari mwaka 2022, alimtimua rais mteule Roch Marc Christian Kabore. Alimshirikisha Ibrahim Traore katika kampeni hii. Kapteni huyu kijana naye akawa mwanachama wa vuguvugu la mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa na Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba, akiyaita mapinduzi yake.